So hiyo kijana jana iliumia sana, saa hizi yenyewe ako kwa dieta, ni critical, imeandikiwa referral. Sasa tunaelekea Meru, so haki itendeke.
Mzee mwenye umri wa miaka zaidi ya 41 anazidi kupigania maisha yake na kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Isiolo. Hii ni baada ya kupigwa risasi na wezi wa mifugo katika eneo la Biliko Malala, hii ikiwa ni kaunti ndogo ya Merti. Ni kisa ambacho kimethibitishwa naibu chifu eneo hilo Bishal Diba.
So ni event ili happen jana jioni kitu kama 5:30. Ni Samburu Morans, about 8 of them. Walikuja ku raid, ilikuwa ni mbuzi ya mzee fulani. It was about 500 meters from Biliko Marara town. So wakaenda na mbuzi, so watu wakajipanga wakakimbiza.
Yes.
Waliweza kurecover mbuzi zote. In the process ni mtu mmoja aliumia, mtu mmoja wenye mbuzi. So akaumia, risasi ikapiga karibu na mdomo hapa, akaletwa, alifika Isiolo, akapelekwa hospitali ya dispensary ya Biliko Marara. Ambulance ilitumwa kutoka Isiolo, sasa akaletwa, venye aliletwa jana, he was in critical condition.
Wakihutubiwa na habari nje ya hospitali hiyo, wanafamilia wameelezea jinsi mzee huyo pamoja na mwanawe walivyoponea kifo.
Kwa majina naitwa Adan Maalim, mimi ni mkaaji wa Isiolo. Mwenye jana alipigwa risasi kwa cheekbone ni babangu mdogo. Wenye walikuja kuibia raid hapo ilikuwa Biliko Marara. Hao wezi walikuja kuiba mbuzi within the compound of Biliko Marara dispensary. So kiwango inafika ambaye wezi hawa raids wanakuja kufanya wizi wa mfugo katika compound ya hospitali, that is dangerous.
Jina naitwa Hache Abdi. Leo tuko na huzuni sana kama familia. Mjomba wetu alipigwa risasi, mtoto wake alikuwa karibu kuwa abducted, kuchukuliwa hata na kuuawa. Bahati mtoto alipiga kelele, ndio huyo mjomba wetu akakimbia kujaribu kumuokoa mtoto wake. Hapo ndo alipatikana na risasi, ilikuwa imuue, lakini bahati iliweza kumgonga hapa kwa mdomo, jaw zote zimeanguka and is very critical, na ako saa hizi amelazwa hapa katika hospitali ya ICRH, Isiolo County Referral Hospital.
Majina, mi naitwa Abdrashid Al Hussein. Nimetoka Biliko location, Merti sub county. Kile inatuongelesha leo ni ile kisa ambaye ilitendeka jana kule Biliko Marara sub location. Sisi tuko Kenya, hatuko mahali zingine, hatuna haki. Sasa kama jana, sasa mbuzi inachukuliwa kwa boma yako ile binafsi ambayo Mungu amekupea, huna hatia. Unaona ndugu yangu imechukuliwa mbuzi na tena yeye yenyewe ako hali yake ni critical.
Aidha, wameelezea kuwa hiki sio kisa cha kwanza kuwahi kutokea kwa familia yao cha hivi karibuni, akisema ni cha kuuawa kwa kijana wao aliuawa eneo la Baria, viungani vya mji wa Isiolo.
Last time tulipoteza family member ndani ya Isiolo town, Baria, due to banditry. Ng'ombe tatu, nne, tano, sita iko ndani ya town. Bandits wanafuata mpaka ndani ya town. We want to know if these things are being sponsored or what is happening. What is happening to the safety of our people?
Killed during the incident that happened around Baria. Up to date, we don't have any report. We don't have any information who killed him and why he died. You told us it's a banditry incident. Why don't you arrest people when they kill others? The bandits are well known from the community they come, from where they come. When the cows go and the cattle and the camels go, you bring them back, but you can never bring back life. Kwa nini mnanyamaza wakati maisha ya binadamu inapotea na sisi ni ndugu yetu tumepoteza? Sisi tulipoteza ndugu yetu hapa Baria, ni familia yetu. Huyu amepigwa risasi, ni ndugu yetu, ni baba yetu mdogo. Kuna mwingine ameuliwa Kulamawe, same family. Kwani familia yetu tu ndio haiwezi pata haki? Three people in one family wamekuwa injured, wawili wameuliwa na mmoja amekuwa injured.
Last year mwezi wa 11 we lost our brother here at Isiolo, hapa Baria tu. No one talk about the security.
Na juzi unaona mtu anauawa tu juu ya lami 4 months ago, na hiyo ni familia yetu tu.
Na hakuna haki ambayo imetendeka.
Ni kutokana na matukio ya kutamausha ambapo wanashinikiza uchunguzi kufanyika ili waliotekeleza unyama huo kukamatwa, huku pia wakitaka viongozi wao kuhakikishia usalama.
Naomba sana our governor aangalie hii maneno ya security sana, kwa sababu in a span of less than 2 months we lost four members of our family due to raid. Na because you said hawaizi hawana kabila, so tuna assume they don't have. So make sure hao watu wamekomeshwa na huyu mzee amepata matibabu yenye inafaa, kwa sababu
Hii shida iko katikati yetu na bordering counties, ambaye hii ni bandits ya kutoka Samburu County wamefika mpaka Biliko Marara hadi ndani ya town na kuua watu na kuchukua mbuzi. Juzi, the same yesterday it happened, wameenda mpaka Kulamawe, na sisi tu bado tuko na viongozi. Hii kitu bado inafanyika, wale wanafanya hii heinous act are walking scot free. They carry out this without any humanity. Wanaua watu, wanachukua mifugo. This is an economic crime, na bado wanaenda nao na hakuna mtu yeyote anafuata. Ile mimi nataka nimuulize kwa sababu kuna wakati gavana amesema yeye alikuwa anashughulikia sana mambo ya security. Ningependa kukuuliza wapi ile buffer zone wewe ulisema utaweka, wapi ile patrols wewe ulisema wapi utaweka, wapi zile KPRs?
Sisi tumejenga serikali na tuko kwa serikali, tuko na bunge na seneta wote. So kila wakati shida ikitokezea, hakuna mtu ambaye anatushughulikia, so hakuna haki inatendeka.
We are tired of this thing. We want to urge to all security apparatus to beef up the security and tusikubali maisha ingine ipotee tena baada.
Isarat Tadicha, mwanaharakati jimboni, amependekeza mabadiliko kufanyiwa idara ya usalama jimboni.
Polisi wakati mnaripotiwa hamuchukui swift movement, lakini wakati mnabomolea tu manyumba hapa Checheles, mlienda askari 60, mko na nguvu sana kukimbia kubomolea maskini nyumba, lakini wakati wananchi wanahitaji, watu wanakuja na bunduki kuja kwa protect, nyinyi hamuonekani. Wakati mnabomoa nyumba, mko na Land Cruiser, gari kuna mafuta, lakini wakati wananchi wanapigwa, mnasema gari ina mafuta na amari imefungwa. Kitu tunaomba serikali kuu, askari wote wale wako Isiolo wapigwe transfer. Wamekaa hapa kwa muda mrefu, wanaelewana na bandit, wanatembea pamoja na wao. That's why unaona ng'ombe zinaibiwa mbele ya macho yao. Kama haiwezekani, kuanzia county commissioner, assistant county commissioner na wale wako hapo wote waondolewe, wabadilishwe. Juu sasa hii security issue imekuwa ni rampant, na sisi kama wananchi tumechoka kila siku kulia.
Nikiripotia Kamachu TV kutoka mji wa Isiolo, nitaripota 001 Wajumbe Kamachu.